Okay, kimsingi tunaweza tukasema kwamba biashara imeisha. Young Africans wametolewa kwenye michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kupata sare katika mchezo wa leo dhidi ya kikosi cha MC Alger, na MC Alger wanakata tiketi ya kwenda katika hatua inayofuata, kwa maana kwenye hatua ya robo finali, na ndiyo timu pekee yake ambayo mpaka sasa hivi tunaweza sema ilikuwa inasubiriwa kwenda katika hatua hiyo. Young Africans wamepata sare katika mchezo wa nyumbani. Mchezo huo walikuwa inabidi wapate ushindi kwa namna yote ile. Ilikuwa ni must win game ili Young Africans waweze kwenda katika hatua inayofuata. Lakini isivyo bahati na ilivyo bahati kwa MC Alger, Young Africans wametolewa. Ingetokea Young Africans wameshinda katika mchezo wa leo, wangefikisha jumla ya alama 10, na kwa alama hizo zingempeleka Young Africans moja kwa moja pale juu kwenye msimamo, na angeendelea kukaa pale juu kwa sababu unaona kabisa kwamba kikosi cha Al Hilal Omdurman hii leo kimekubali kufungwa jumla ya mabao 4-0 mbele kikosi cha TP Mazembe. Young Africans wanamaliza michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwenye hatua ya makundi wakiwa wamecheza jumla ya michezo 6, wamefunga mabao 5 wakiwa wamefungwa mabao 6 ndiyo ambayo wameyafunga kwenye michuano. Young Africans inamaliza kama timu ambayo ilikuwa na imefunga mabao 3 nje ndani ya boksi na mabao 2 ndani ya boksi. Wamemaliza michuano hii wakiwa wamefunga mabao 3 kutokana na mguu wa kushoto, mabao 2 kutokana na mguu wa kulia. Hawajafunga bao lolote kupitia kichwa, hawajafunga bao lolote kupitia penalty. Lakini pia tumeshuhudia timu ambayo ilikuwa ina uwezo mkubwa sana kutengeneza nafasi. Mathalan katika mchezo wa leo tumeshuhudia Young Africans ambayo imetengeneza nafasi nyingi sana. Kwanza wamepossess mpira kwa asilimia 69. Miongoni mwa mchezo ambao Young Africans kusema la ukweli wamepiga mashuti mengi sana. Young Africans leo wamepiga mashuti 18 wakiwa wametengeneza big chance moja Prince Dube ambayo ameiokoa. Lakini huwezi amini, goalkeeper kikosi cha MC Alger amefanya save moja tu ya maana, moja peke yake, wakati kikosi cha MC Alger wamepiga mashuti 3 tu kwenye lango la Young Africans na goalkeeper wa Young Africans amefanya big save 3. Young Africans wamepiga kona nyingi katika mchezo wa leo, wamepiga kona 14 wakati ambapo MC Alger wamepiga kona moja pekee. Young Africans wamefanya madhambi mara 14 wakati MC Alger wamefanya madhambi mara 19. Yanga hawa tunawazungumzia wamepiga pasi 539 katika mchezo wa leo wakati MC Alger wakipiga pasi 260. Young Africans wamefanya tackling 22, MC Alger wamefanya tackling 28. Young Africans wamepiga free kick 19 wakati MC Alger wamepiga free kick 14. Yellow card ambazo zimetolewa ni 3 katika mchezo wa leo. Young Africans leo wamepiga mashuti mengi sana. Katika haya mashuti waliopiga, 3 ni on target, mashuti 7 ni off target, mashuti 8 ni off target, mashuti 7 yalikuwa blocked kwa maana wamea block. Mashuti 9 wamepiga ndani ya box, mashuti 9 wamepiga nje ya box. Young Africans walikuwa na touches nyingi sana, wamegusa mpira mara 29 katika mchezo wa leo inside the penalty area, ndani ya boxi wamegusa mpira mara 29. Lakini wamefanyiwa madhambi mara 7 kwenye final third ya timu pinzani, manake walikuwa wanafika. Ukiangalia hata kwenye asilimia kwenye eneo la katikati mpira umechezwa kwa asilimia 45. Eneo la mwisho final third ya MC Alger, hilo eneo Young Africans umechezwa mpira kwa asilimia 37, wakati ambapo eneo ambalo ni la Young Africans watu wamecheza mpira asilimia 18. Manake mpira kwa asilimia kubwa umechezwa upande wa MC Alger kwa zaidi ya asilimia 50. Young Africans walikuwa na accuracy hali ya juu sana, pasi 456 zimefika, wakati za MC Alger zilikuwa ni pasi 172. Young Africans wamerusha mipira mara nyingi, wamerusha mipira mara 17, MC Alger wamerusha mipira mara 12. Kwenye final third ya timu pinzani Young Africans wameingia karibia mara 94 katika mchezo wa leo. Kila dakika moja walikuwa na uhakika kufika. Kwenye final third Young Africans wamepiga pasi 173 wakati pasi 126 zimefika kwa wakati husika. Young Africans wamepiga mipira mirefu leo 57 na mipira 35 imefika katika mchezo husika. Ukichukua kila aina numbers zilikuwa upande wa Young Africans isipokuwa tu eneo la defending. Hawa MC Alger wamefanya tackle ni 28, wamefanya interception 17. Walikuwa bora kwenye eneo moja, walikuwa bora sana kwenye ile eneo, na ndilo eneo ambalo Young Africans limewatesa. Walikuwa bora kwenye recovery, namna gani wanarudi nyuma kuclear yale makosa ambayo wanayafanya. Jamaa wamekuwa bora sana kwenye ile eneo na wanahitaji kupongezwa kwa sababu wamefanya vizuri. Kwa matokeo haya ni kwamba MC Alger yeye anaenda zake katika hatua inayofuata, hatua ya robo finali, anaenda kuungana na timu kama vile timu kadhaa ambazo tayari zimesha qualify kwenye hii hatua, na Young Africans itabidi maskini ya Mungu wajaribu tena katika msimu unaokuja, kwa sababu katika msimu huu tayari wao wameshatolewa na haijawa nzuri sana, naweza kusema hivyo, haijawa nzuri hata kidogo. Young Africans katika msimu walifanya mabadiliko makubwa sana ya kumuondoa Miguel Gamondi mara baada ya michezo miwili ya dhidi ya MC Alger. Aliwaongoza Miguel Gamondi, lakini ile michezo mitatu, kufungwa dhidi ya Tabora, kufungwa dhidi ya Azam FC na Hilal Omdurman, ikawasababisha Young Africans kumfukuza kocha. Mwalimu alikuja, alikuwa anajaribu kuja na mbinu nyingine mpya. Katika mchezo wa leo kuna baadhi ya mabadiliko aliyafanya. Kwangu mimi nitasema sio mabadiliko ambayo niliyatarajia. Nilitarajia kumuona Pacome akianza katika mchezo wa leo. Lakini Pacome ameanzia bench, anaanza na Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize. Of course idea yake ilikuwa ni kujaribu kupita pembeni, lakini fitness ya mtu kama Kennedy Musonda inakuonyesha kwamba mchezaji hakuwa fit in 100% kuweza kuwapa Young Africans kile wanachokihitaji. Hajawa na hatari nyingi sana kwa dakika 45. Ninaweza kudiriki kusema dakika 45 za kipindi cha pili zilikuwa bora sana mara baada ya kuingia kwa Pacome Zouzoua. Tumeweza kuona runs nyingi sana, mipira ikifika kwenye final third sana, na zile mashuti ya hatari, tunasema kufika kwa mashambulizi ya hatari zimefanyika ndani ya kipindi cha pili mara baada ya Pacome Zouzoua kuingia. So mwalimu ameamua kuriski, lakini idea ilikuwa ni nzuri. Mimi sijawahi kuamini kama mwalimu anaweza akafanya decisions mbaya kuelekea mchezo fulani. Mwalimu always anajaribu kutengeneza decisions ambazo ni nzuri zitakazompeleka sehemu fulani. So kwangu mimi mwalimu alikuwa na idea nzuri, lakini mchezaji hawajatimiza kile ambacho alikuwa anakihitaji. Dakika 45 za kipindi cha kwanza Young Africans wamecheza pasipokuwa na plan. Unaiona timu inarukaruka, huoni vile vitu ambavyo kila mmoja anahitaji. So kwangu mimi naweza sema kwenye hilo eneo limewadondosha sana kikosi cha Young Africans. Lakini mara baada ya matokeo haya nadhani kama kuna kitu ambacho Young Africans hawastahili kukifanya ni kugusa technical bench. Alikuwa na mwendelezo mzuri, still bado haya sio matokeo mazuri. Aliyewatoa Young Africans kwenye hii michuano ya klabu bingwa barani Afrika ni Miguel Gamondi. I think kocha amefanya kazi yake vizuri. Aliyewatoa Young Africans kwenye hii michuano ni Miguel Gamondi, ambaye yeye aliruhusu kufungwa katika mchezo wa nyumbani dhidi ya Omdurman. Kama si Miguel Gamondi tungekuwa tunazungumza Young Africans ambayo ni nzuri, kwa sababu nje Young Africans alishapata alama 4. So kwa hizo alama 4 na alama 6 alizozipata hapa ndani, automatic Young Africans alikuwa anaenda katika hatua, alikuwa anaenda katika hatua inayofuata. So kwangu mimi nitakwambia aliyewatoa Young Africans katika michuano ni Miguel Gamondi. Wangeshinda michezo yao miwili ya nyumbani na kusare mchezo mmoja, na hiyo alama 2 ambayo ameipata away, tungekuwa tunazungumza mambo mengine mazuri sana. So katika hili asiguswe Sead Ramovic, kwa sababu yeye ameifanya kazi yake proper sana. Hakuna namna ambavyo unaweza ukamsema Sead Ramovic. Asante and bye.